Mikono yako hivi, mwambie Mungu, leo ndio siku yangu ya kunifurahisha na ni siku ya kupokea furaha katika maisha yangu, ni siku ya kusamehe katika moyo wangu ili niweze kupokea ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Sasa naomba unisikilize kituo hadi kituo. Sasa sikiliza, hapa ni safari ya Ibrahim, habari ya kubarikiwa kwake. Maandiko ukiyasoma vizuri, hakuna mahali yanaonyesha kwamba Ibrahimu alijua kuna baraka mbele, bali alijua ya kwamba kwa sababu Mungu amemtaka mwanangu, basi na mimi nichukue safari ya kumpeleka mwanangu akawe sadaka ya kuteketezwa. Lakini angalia Ibrahimu jinsi alivyompenda Mungu. Ibrahimu anafika mahali ambapo ameagizwa na Mungu. Alipofika tu akamjengea kwanza Mungu madhabahu. Baada ya kumaliza, anapotafuta sadaka, Isaka amekwisha kumwambia baba yake, je, yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Baba anamjibu mwanaye ya kwamba Mungu atajipatia kwa sadaka hii. Lakini baba anajua kwamba mtoto ndio anachinjwa, lakini kijana anajua tayari kabisa kwamba yuko mwanakondoo. Unaangalia, amemfunga mtoto, akamfunga miguu, akafunga mikono, kijana afurukuti, maana tayari Roho ameshamwambia yupo mwanakondoo wala si wewe. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo inawezekana kuna adui amenyanyuka kwa ajili ya kutaka kuzuia baraka zako. Nataka nikuambie hataweza, baraka zako anazo Mungu. Hujashangilia kwa sababu hutaki baraka. Nakwambia baraka zako anazo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka anatembea, anafungwa na baba yake miguu na mikono, bali Isaka amekwisha jua kabisa ya kwamba hata kama baba atanifunga, lakini Roho amekwisha nijulisha ya kwamba mimi sintakuwa mwana wa kuteketezwa, bali yupo mwanakondoo amefungwa kichakani, na baba atamnasa mwanakondoo, atamleta kwenye madhabahu, atamchinja, kisha atakuwa sadaka. Lakini angalia Mungu alivyowapiga radi ya upofu. Ibrahimu anakwenda anamshika kondoo, lakini haionyeshi wapi amechinjia, wapi amepelekwa. Sema kwa nini? Yule alikuwa ni Yesu, ndio mpaka leo tunaitumia damu yake. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo safari ya Ibrahimu katika baraka, hajui kama kuna baraka. Na wakati Ibrahimu anapokea maagizo, hakurudi nyuma kwenda kumuuliza mke wake, hakurudi nyuma, bali alisema kwa kuwa Bwana ametaka jambo hili, na mimi nikalifanya hili jambo. Lakini kwa nini Ibrahimu, Mungu alikuwa anataka kumdhihirisha kwamba yupo Yesu, yupo Yesu ambaye anafanya kazi. Akaambiwa kuna mwana kondoo yuko kichakani, anakwenda kushika mwana kondoo anamleta, lakini angalia giza, amekuja hivi, imeishia hapa, haijulikani alichinjwa. Kwani msomaji wa Biblia inaonyesha kwamba kuna mahali alichinja huyo kondoo? Hakuna, haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mwana Yesu Kristo ambaye tunamtumia mpaka leo. Hebu mpe Bwana makofi yako ya shangwe. Lakini angalia, Ibrahimu akapata akili nyingine nzuri alipoambiwa chukua, tandika punda na vijana, akafika mahali akasema patakuwa na umbea. Sema patakuwa na umbea. Akajua hili jambo tukienda na hawa watu wanaweza wakaenda wakapiga kelele, alafu mambo yangu nikafeli. Mungu akapima uwezo wa Ibrahimu, kwa sababu Mungu ana tabia ya kutembea na mawazo ya mtu. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu nafikiri ni kama cha Isaya kwenye 50 sijui ngapi, anasema ya kwamba Mungu anawawazia mawazo yaliyo mema, lakini je, mnawaza mawazo ya kipumbavu? Wakati unamtafuta Yesu katika mafanikio au unamtafuta Mungu katika mafanikio, angalia asitokee mtu akakuvuta nyuma katika jambo ambalo unaliendea. Kwa sababu Ibrahimu angekubali kuvutwa nyuma, maana yake tusingepata hizi baraka. Au muziki unalia hapa usingeupata. Kwa nini? Tungepata kwa shida mno. Unapopewa maagizo na Mungu katika ulimwengu wa roho, inatakiwa iwe siri. Usipofanya siri ukatangaza lile jambo, linaweza kule mbele lisiwe.
Amekufunulia jambo la baraka, la uzima, libaya, machafu machafu, lazima upige magoti uombee lile jambo. Lakini ukianza kulitangaza, Mungu hatalifanya, hata kama atataka kulifanya, ataliacha. Siku moja nikiwa madhabahuni, dada mmoja alikuwa anaitwa Selina, alikaa muda mrefu sana hapa bila kupata kazi. Lakini nikaa naenda mlimani ndio Nyumasi, napandisha watu, Mungu, mbona hawa watu hawafanyi kazi, hawapati kazi, inakuwaje? Selina akawa amenilalamikia sana, akaniambia nimekuwa mtu wa ndani tu kila siku, sina kazi baba, nimesoma, nimefanya, lakini sasa mbona wengine pale wanatamkiwa wanapata, wanapata. Nikamwambia subiri, twende taratibu mpaka siku nikipata unabii wako nitakuja ndani ya madhabahu, nitakuita, nitakwambia pokea kazi, na utapokea kazi kama wengine ninavyowaita. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli wale wa zamani nafikiri watakuwa hapa ni shahidi. Siku nimekuja na ujumbe wake, nikamwambia leo nina ujumbe wako. Nikamuita mbele, nikamwambia pokea kazi wiki hii hii haitapita. Na kweli Selina ndio nilikuwa najenga kale kanyumba, hicho nyumba changu nacholala hapo. Kwa hiyo Selina akapokea kazi. Mshahara wa kwanza alikuwa analipwa 150,000. Aliuleta akaniambia, baba, nunulia simenti, maana nina miaka mingi sijapata kazi, niko nyumbani nalala tu nangojea mwanaume alete nile basi. Mpaka leo nikipita barabarani nakutaka anaendesha gari ya Tours. Ananifanyia tu, mtumishi, matunda yako, matunda ya madhabahu yako. Namwambia sawa kabisa mwanangu, endelea kudunda. Umenielewa vizuri? Tuache kuhukumu, bali tuwaombee wenzetu mambo mazuri. Ukiwaza mabaya yatakuja mabaya, lakini ukitafutia wenzako mambo mazuri yatakuwa mambo mazuri. Hebu fanya hivi, sema leo, sema hivi, sema imba leo ni mambo mazuri. Piga hivi, sema nitapokea, ardhi haizuii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawaza kwa nini yeye hapokei? Nikaona mimi kwa sababu nimesimamishwa hapa nichukue nafasi ya kupiga magoti, alafu yeye afanye nini? Yeye apokee. Na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Nakumbuka tena ushuhuda mwingine mzuri. Mama mmoja alikuwa amekataliwa katika kanisa, silitaji, ni la kiroho tu, lakini sema yule mama alikuwa ameoza tumboni. Kwa siku alikuwa anatoa usaha nusu saa. Nikisema hivyo mnaelewa mama. Kwa hiyo akikaa katikati anatoa harufu kuliko mbwa aliyekufa. Sasa tukamuuliza imekuwaje, akasema watu wamenikataa, nikifika nafukuziwa nje. Sasa nikaona kwa sababu ni mwanamke nimkabidhi nani? Kabibi. Nikamkabidhi. Nikamwambia pambana na huyu mama, akitoka kwenye hii nafasi Mungu anakupandisha renki. Akampeleka nyumba ambayo unakumbuka kule kuna joto. Mama anasema, nikamwambia vumilia tu, ni mama mwenzako, mama mwenzako. Funge kanga. Kwa yule mama akafungwa kanga vizuri. Mchungaji akapambana naye kama mwezi mzima. Yule mama kuna siku tumekutana naye tunaelekea Moshi, Ndio wakati nilikuwa nimenunua lile gari lingine, sasa kila saa naendesha tu gari, hata Mungu simkumbuki tena. Kwa hiyo tukakutana naye mpaka ana kitambi, nakumbuka. Alikuwa na mgonjwa hapa Seliani. Kwa hiyo akawa na kitambi, akasema, nikamwambia sasa mbona rudi tena? Akaniambia nimerudi kanisani kuoni. Sasa hivi wamenipokea, wamenifanya mzee wa kanisa, wamenirudishia kiti changu. Nikamwambia bye bye, asante mama. Nenda, kama unamtumikia Mungu mtumikie katika roho na nini? Si ndio maandiko yanasema? Kasome Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Inazungumza hivyo. Alafu usome 20, 21 mpaka 23 utapata mambo ya roho. Mambo ya roho yanabaki kuwa mambo ya nini? Roho. Yakishatamkwa kwenye kinywa sio ya roho tena, hayo ni ya wanadamu.